Enda kufanya operation. Ile operation ambayo inaendana na somo letu ama na prayer point yetu ya leo kwenye mfungo wetu wa leo. Sasa wewe leo andika kubatilisha mashauri ya adui. Utafungua katika kile kitabu cha Samueli wa pili sura ya 15 mstari wa 31. Taanza kusoma ule mstari wa 30, lakini ninaulenga ule mstari wa 31. Maandiko yanasema hivi: Daudi akapanda akishika njia ya kupandia mlima wa Mizeituni, akilia alipokuwa akipanda. Naye alikuwa amejifunika kichwa chake, akaenda hana viatu, na watu wote walikuwa pamoja naye wakajifunika vichwa vyao, kila mmoja wao, wakapanda juu wakilia walipopanda. Mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofel yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, E Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofel liwe ubatili. Sasa nataka uone tu vile ambavyo Sauli alivyopambana na Daudi kwa muda mrefu sana. Kwa wale ambao mmesoma kitabu cha Samueli. Alafu baada ya hapo Daudi akaachana na stori za Sauli na yale mapambano, akaingia kwenye hali ya kushinda katika vita kila aliyoendea, akaendelea na kushinda. Lakini ikafikia kipindi akakutana na changamoto. Na moja ya changamoto aliyokutana nayo ni mtoto wake aliyemzaa kumwinukia kinyume naye. Na huyo mtoto wake anaitwa nani? Absalom. Na mara baada ya kuinuka kinyume na Daudi, Daudi aliogopa sana. Alisikia ya kwamba mtoto wako Absalom anataka ufalme kabla hata hujafa. Kwa hiyo ndani yake akaona kabisa kwamba mtoto wangu ananiua, na alipewa taarifa kwamba mtoto wako amejipanga. Tena kuna baadhi ya watu wameshaanza kusema mambo ya kifalme, ainuliwe mfalme Absalom. Tayari wameshaanza kumheshimu mfalme mwingine kabla ya wewe hujafa, na bado wewe unamiliki, wewe ni mfalme, lakini tayari kuna watu wengine wameshaanza kumuona mwanao kuwa ni mfalme. Moyo wa Daudi ulipondeka. Na mara baada ya moyo wake kupondeka, akaanza kuondoka, akaanza kupanda kwenye milima huko, ajifiche, akae huko. Ni kama vile alishakubaliana na hali halisi ya kwamba huyu Absalom ataniua, atanimaliza, wacha niende huko. Lakini kulikuwa kuna mshauri wake Daudi ambaye alikuwa anaitwa Ahithofel. Yeye ndo aliyekuwa akimshauri Daudi kwa mambo yote. Kwa kama kuna namna anataka kuenenda, kuna hiki, huyo Ahithofel alikuwa ni mshauri wake. Ni mtu wa karibu sana ambaye kupitia yeye anaweza yani akikaa upande wa adui inamaanisha hana namna Daudi anaweza akashinda, kwa sababu yule mshauri wake sasa yuko upande wa adui. Sasa baada ya muda kukaa, anapewa taarifa kipindi anapanda analia, kama tulivyosoma, yeye analia, watu wake wanalia, tumaini lao limekufa, ujasiri umeondoka, Daudi amesawajika, hana namna. Anakutana na taarifa za kwamba sikiliza, kipindi unalia yupo mtu anayeitwa Ahithofel ambaye ndio mshauri wako, yupo upande wa Absalom na ndio sasa anayempa material yote. Cha kwanza, Kuna kujifunza hapo. Daudi katika maombi yake hakudili na Absalom, wala kwenye maombi yake hakudili na Ahithofel, lakini alijua kuna kitu kitakachowaunganisha hawa wawili na kuna kitu kitakachowapa nguvu, ni mashauri watakayokaa na kuyapanga kinyume na yeye. Kwa hiyo yeye kwenye maombi ya Daudi aliwahi akaenda akaomba mashauri yao yote watakapokaa yawe batili. Listen to me very careful. Kama unasoma Biblia kwa kuangalia mstari kwa mstari na kuyapembua na kumsihi Roho Bwana kufunulie, utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana hapo. Yawezekana mimi na wewe leo adui yetu angekuwa ni Ahithofel. Yawezekana mimi na wewe leo adui yetu angekuwa ni Absalom. Lakini katika hali kama hiyo Daudi akasema no, kitakachoniua mimi na kitakachoniangamiza ni mashauri watakaokaa hawa watu wawili wayaweke kinyume na mimi. Na ndio maana kama unasoma vizuri utakutana na mtu mmoja pale chini pale anaitwa Hushai. Wangapi mnamkumbuka? Hushai ameshuka anataka kuja kuanza kukaa na kumwambia Daudi, mimi basi kama ni hivyo wacha nisimame na wewe nifanye. Akasema sikiliza, ninakujua wewe unaweza ukasimama ukaniokoa sehemu moja. Anasema sehemu gani? Akasema wewe usikae na mimi hapa. Kukaa kwangu na mimi ili upigane na kina Absalom haitasaidia. Shuka kule kwao, kakae kwao pale, halafu ulete mashauri. Mashauri ndio yatakayonisaidia mimi. Wewe ukikaa hapa hainisaidii. Mashauri, shuka kule, nenda kakae karibu yao. Kazi yako wewe ni kuweka mashauri katikati yao. Wakishauri hiki, wewe unaweka ushauri huu ili ubatilishe ule ushauri ambao Ahithofel atakuwa anampa Absalom kwa ajili ya ushindi. Hushai akaondoka akaenda katikati yake. Hapa yuko Hushai, hapa yuko Absalom, hapa yuko Ahithofel. Ahithofel kama mtu alivyokuwa mtaalamu wa mashauri akamwambia Absalom, akamwambia sasa sikia Absalom, mimi nataka twende tumshughulikie Daudi. Akasema wewe utabaki, mimi nitaenda. Alafu akatengeneza strategies za kummaliza Daudi. Yale yalikuwa ni mashauri yaliyosimama ya kummaliza Daudi. Lakini kwa sababu Daudi alishaomba maombi ya kuyafanya mashauri yote ya kummaliza yawe batili, akainuka Hushai akasema, mimi kwa kweli ninaona shauri la Ahithofel ni batili, mimi naomba nilete shauri langu. Shauri gani? Akasema sikiliza, shauri nalolileta sisi wote hapa pamoja na wewe Absalom, twende. Maandiko yanasema shauri la Hushai likapata nafasi ndani ya Absalom kuliko lile shauri la Ahithofel ambalo Daudi alishalikemea katika ulimwengu wa roho kwamba shauri litakalotoka kwa Ahithofel mbele ya Absalom liwe batili. Na kama lile shauri lingeenda kama vile Ahithofel alivyosema, Daudi angeshindwa. Lakini kwa sababu Daudi alikimbilia, akatengua, akabatilisha mashauri yatakayofanyika mbele ya uharibifu juu yake yawe batili. Nini kimetokea? Absalom akakubaliana na shauri batili la Hushai, akaamua kuondoka akaenda. Nini kimetokea? Ndio kikawa kifo chake, ndio ikawa pona ya Daudi. Katika ulimwengu wa roho yapo mashauri. Kazini kwako unapofanya kazi yapo mashauri. Kuna watu wanaweza wakawa wamekaa wana mashauri kwa ajili ya kukumaliza. Lakini Naona hapa Daudi hakudeal na watu wanaokaa wale wawili watatu wanne kutengeneza mashauri. Yeye alibatilisha mashauri. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: Bwana huyabatilisha nini? Mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Unaweza kurudia kusoma hapo kwa nguvu. 1 2 3, twende. Na Mithali inasemaje? Unapofungua Mithali ile 19 mstari wa 21. Mna hila nyingi moyoni mwa nani? Ehe. Shauri la Bwana ndilo litakalo. Kule amesema yeye Bwana ndio anayebatilisha mashauri ya mataifa. Akibatilisha mashauri ya mataifa, nini kinatokea? Hila za mataifa zinakaa kimya, shauri la Bwana linanyanyuka. Kumbe tumekuja kugundua ya kwamba Daudi hakufanya kitu kilichoanzia kwake. Daudi kwa sababu amekaa na Mungu muda mrefu, anajua jinsi mashauri ya mataifa yanavyobatilishwa. Kwa sababu vita ya Daudi haijaanzia kwa Ahithofel, vita ya Daudi haijaanzia kwa Absalom, vita ya Daudi imeanzia kwa Sauli. Kuna nyakati Daudi amewindwa na Sauli. Mashauri ya Sauli ni mara ngapi alifanikiwa dhidi ya Daudi? Kila alipopanga Daudi kwenda kuuawa, Sauli ametega mitego yote, mashauri yamewekwa kwa ajili ya Daudi. Ni lini Sauli alimuweza Daudi? Hadi kuna nyakati Daudi na Sauli alikuwa anajiona mjinga, anachezewa kama mtoto mdogo. Muda mwingine anachukuliwa lile kombeo lake, anamwambia sikilize, hivi kama mimi ningetaka kukuua, kombeo lako umelala nalo hapo na ninalo mimi, ningeacha kombeo nikaliweka pembeni, ningekata kichwa chako, si ningekuwa mbaya? Lakini angalia mashauri ya Sauli kinyume na Daudi, Mungu hakuyaruhusu, aliharibu yale mashauri. Kila Daudi mahali alipopaniwa kutegewa mtego wa kuuawa na Sauli, mtego haukufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mashauri Mungu huwa na kawaida ya kuyabatilisha. Tunayaona kwenye neno lake ya kwamba kumbe Mungu huyabatilisha mashauri ya mataifa. Wewe ni mwana wa Mungu mahali hapo. Mataifa ni wale hata unaoishi nao, unaofanya nao kazi, wale wa pembeni yako. Kuna namna ambapo kuna mashauri huwa wanayatengeneza kinyume na wewe, na mengine mengi 99% huyajui, lakini Bwana anayabatilisha mashauri ya adui zako juu kwa juu. Huko huko anayabatilisha, huko huko wao wenyewe wanagongana, huko huko wao wenyewe wanasalitiana. Ni kwa sababu mashauri wanaoyaweka kinyume na wewe Bwana anayabatilisha. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo usipigane na mtu, pigana na mashauri yake, atajiona mjinga. Kuanzia leo adui yako sio mtu, adui yako ni yale mashauri yanayoandaliwa kwa ajili yako. Sikia nikwambie, mahali popote napokuwekea mikono na kukuombea, ukiona na kuwekea mikono na kukuombea, kazi inakuwaga ni hii moja. Kuna mashauri mengi shetani ameyaweka juu yako. Kazi yetu ni kuyabatilisha mashauri ya shetani. Huwezi ukamuua shetani akafa, lakini una uwezo wa kuyaua mashauri yake yote yote akafa. Tumeona hapa mtu mmoja akisema, akishuhudia jinsi ambavyo mashauri yanatengenezwa na adui kwa ajili ya maisha yake. Hakuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho huwa kikaliwi vikao na kukaliwa vikao na kutengenezewa mashauri namna gani uharibifu kuingie. Na ndio maana tumefunga siku 40 kuyasimamisha mashauri ya Bwana ndani ya maisha yetu.
Kwa maana mashauri ya adui hayatapata nafasi mwaka huu. Na ninakuhakikishia this is a very special year, kwa sababu hakuna namna shauri la adui litapenya. Yaani maandiko yamesimama, lakini Bwana ametupa prayer point mwaka huu. Tumembana shetani kila kona, hamna anapopenya. Alafu mara baada ya kumaliza 40 tunaanza shughuli pevu hapa. Atapenyea wapi shetani? Kila shauri lake tunalibatilisha, anabaki anatuangalia hivi. Atapitia wapi? Shauri la afya, anataka kuleta magonjwa, tunalibatilisha hilo shauri. Hautakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Mungu. Ndio shauri tunalolisimamisha ndani ya maisha yako. Hautaumwa kaka, unaanza kuumwa mara hapa, si daktari huyu, nakutana na daktari huyu, si mifupa amefanya hivi, si kiuno kimeenda wapi. Tunayabatilisha mashauri ya shetani. Kwa hiyo at last tutaona afya yako haina shauri la adui, bali shauri la Mungu ndio limesimama, kwa sababu yeye huyabatilisha mashauri yote ya uharibifu yanayokufanya leo usiinuke. Sikia nikwambie, mahali hapa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna wafanyabiashara mahali hapa ambao mpaka walishakata tamaa kwamba wao ni wafanyabiashara, kwa sababu kila walipotaka kuweka shauri la biashara, shauri lile la biashara adui analibatilisha, anaweka shauri lake la hasara kwenye ile biashara. Sasa nikwambie kitu kimoja, yeye ndio Bwana ayabatilishaye mashauri ya adui, mashauri ya mataifa. Wafanyabiashara wataamka mwaka huu kama simba. I'm telling you, wafanyabiashara wataamka mwaka huu kama simba. Ushamuona simba mwenye njaa vile ambavyo ameona digidigi anakatiza? Hiyo ndio wafanyabiashara watakavyoamka safari hii. Very aggressive. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mashauri ya adui yaliyowalaza watu yanaenda kuondoka. Yakiondoka unakuwa uko huru. Hauwezi ukasimama kama shauri la adui halijabatilishwa. Shauri la Mungu ni lipi? Mtu na awe na mume wake na mke wake, wazae, waongezeke, wawe na familia. Hiyo hali ya kukaa bila mume ni shauri la nani? Mwingine mpaka anawekewa shauri na adui hapo. Bwana mimi nizae tu, nianzae kulea tu. Sikiliza, wanaoleaga watoto wasio na mbele nyuma ni vikundi vya watoto yatima, sio vituo vya watoto yatima. Wewe sio kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo usije ukasema tu nitazaaga tu nileage, waachie watoto yatima kule na vikundi vile ndio wanawalea. Wewe ni lazima uingie kwenye ndoa yako. Lazima ukae kwa furaha na ndoa yako. Kama ulikuwa una mtoto, ulikuwa uko peke yako, Mungu lazima kuletee mwenza wako hata keka uingie kwenye familia upate raha. Hilo ndio shauri la Bwana. Shauri la Bwana lasemaje? Tazama na kuwazia yaliyo mema. Hilo ndio shauri la Bwana, anatuwazia yaliyo mema. Lililo baya sio shauri la Bwana, ni la adui, lazima libatilishwe. Kama kuna mtu yuko tayari kushughulikia hiyo? Unataka uishi duniani na mashauri ya adui? Sikia nikwambie, kuna roho ya Bwana inaingia ndani ya mtu leo ambayo hatalala. Hatalala. Atasimama, atasema Mungu, mpaka shauri lako lisimame ndio nalala. Listen to me. Hawatalala. Shauri la Bwana linaenda kunyanyuka ndani ya maisha yako, hautalala. Utadai shauri la Mungu mpaka liingie malangoni kwako. Utalidai shauri la Mungu juu ya biashara mpaka faida uione. Utadai shauri la Mungu juu ya afya mpaka uponyaji ukufikie. Utalidai shauri la Mungu juu ya ndoa yako mpaka siku unavalishwa ndoa hii pete tap. Kwa sababu gani? Shauri la Bwana lazima lisimame, mashauri ya giza lazima yaanguke. Kuna mtu hasira inaanza kumtengea. Kuna vitu ulikuwa unakaa navyo lakini unagundua hili lilikuwa ni shauri la giza hili. Alafu shauri la giza likija huwa linakuja na statement zake. Mashauri ya nguvu za giza huwa yanakujaga na nini? Na statement zake hivi. Napigana pigana bwana. We Tyson, nipo napigana pigana bwana. Nipo bwana. Mjini hapa mipango mingi.
Sikiliza, sijaona mahali ambapo Suleiman alifanikiwa kwa mipango mingi. Kama simemza kumsoma Suleiman kwenye Wafalme, endeleeni kumsoma muone kama alikuwa na mipango mingi. Vitu vilikuwa vinakuja tu. Kuna mahali anataka kulijenga hekalu la Bwana, anashangaa tu mielezi ya Lebanoni ya kutosha inakuja kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Bwana atakuletea connection ambazo hutapigana pigana. Haiwezekani mataifa wapigane na we mtu wa Mungu pia upigane. Yupo wapi Mungu sasa? Yupo wapi Mungu? Na Musa akasema uwepo wako uende pamoja nasi, la sivyo hatutoki mahali hapa. Itajulikanaje kwamba tumepata neema machoni pako? Na wewe utajulikanaje kwamba umepata neema machoni pa Bwana? Kama uliyekaa naye asiye mwabudu Bwana anapigana na wewe unapigana, wote mnakutana kwenye mapigano. Hasa itajulikanaje aliyepata kibali na asiyepata kibali mbele ya uso wa Bwana? Lazima patikane mtu mmoja ambaye atatamka na vitu vitatokea. Bwana atawaleta watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake. Bwana atatengeneza njia mahali pasipo na njia. Bwana ataruhusu baraka zimfikie. Lazima ipatikane watu wenye statement za namna hiyo. Statement nyingine zile nyingine tuachie mataifa. Sisi tuna lugha yetu, sisi tuna kauli yetu, sisi tuna namna tunadili na Mungu wetu. Kuna namna Bwana anatuachilia vitu. Kuna vitu Mungu anatupa kwa namna ambayo akili za kibinadamu hazina matunda. Hekima ya Mungu kwa wanadamu ni upumbavu. Ukishaileta hekima ya dunia kwa Mungu, umefeli. Hekima ya Mungu inabaki kuwa ya Mungu, kwa sababu kuna mashauri ya nguvu za giza yameletwa kwako na statement zake. Sikia nikwambie, yanakujaga na mapicha fulani hivi. Yale mapicha unaanza kudili nayo, na yale mapicha unavyodili nayo ya biashara fulani hivi, hata idea unafuata yale mapicha yanayokupitishia pale, fanya biashara hivi, unasema ni bora nianze chini kabisa, ni bora nianze sui hivi, nitapigana hivyo hivyo. Sikia nikwambie, shauri la adui likiondoka kwenye ufahamu wako, yale mapicha unayoyaona yakiondoka, shauri la Bwana likisimama, utaona njia mahali pasipo na njia. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Lakini elimu hii kwa mtu mwenye shauri la adui ni ngumu kuielewa. Lakini mashauri ya Bwana yatakaposimama, shauri la giza litakapoanguka, utaona nuru mpya kwenye macho yako, utaanza kuwaza tofauti, utaanza kuishi tofauti, utaanza kuona tofauti. Shauri la Bwana likasimame ndani yako na shauri la adui likaanguke kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja yupo tayari kuvunja ngome ya adui. Ngome ya adui unataka uivunje kabisa. Kambi ya adui ivunje ndani yako. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Unapoamka, unachokiwaza lazima ujue kinatoka wapi. Listen to me very careful. Unaamka asubuhi, unachokiwaza lazima ujue kinatoka. Uwe na tathmini pia ya unachokiwaza. Halafu ujue ninachokiwaza ni shauri la Mungu ama ni shauri la adui. Ninachokitafakari ni shauri la Mungu ama ni shauri la adui. Mwisho wa siku kile unachokiwaza na kukitafakari kinakufanya wewe uwe nani? Unajionaje kwani? Hivi nikikuuliza kwani sasa unajionaje? Ndio tutajua watu wanatembea kwenye shauri la Mungu ama kwenye shauri la adui. Wewe unajionaje sasa? Una hela, una hela? Eh? Eh? Una hela, una hela? Kuna mashauri ya adui inabidi uanze kuyakataa. Unayakataa kabisa. Unamwambia mimi si wa kukopa, mimi ni wa kukopesha mataifa. Ni shauri la nani hilo? Limeachiliwa kwa nani? Kwa mawe ama kwa binadamu? Wewe ni binadamu, ni jiwe? Aliyeambiwa hata kopa atakopesha mataifa ni nani? Anza kukataa hizo, songesha. Mitandao inakwambia kwamba kuanzia saizi unaweza ukaomba hela wakakupa zaidi. Sema sio mimi.
Ni mashauri ya adui, kwa sababu kama Bwana amesema utakopesha mataifa, hutakopa. Halafu shauri linakujilia kwenye simu yako, kopa, na wewe unasema sawa. Unatembelea shauri la nani? Unaweza kukopa kiasi kadhaa, sema mimi huko sipo. Salia lako likiisha, kama limebakia shilingi 200, useme hii 200 ndio ya kwangu, na useme sitamkopa mtu kwa sababu mimi nimejiandaa kukopesha watu. Kwa hiyo hata mitandao ikikwambia kopa kopa, sema sio mimi, kwa sababu unaweza ukawa huko duniani unaishi kwenye shauri la adui. Kama vocha unadaiwa, si kwenye nini, wapi unadaiwa. Kuna bodaboda moja akanipigia akasema, we usitume kwenye hii namba niliyokupigia. Wewe tulia, nikutumia namba yangu nyingine utume. Nini unadaiwa huko? Kwamba anadaiwa na hatarajii kulipa. Ndio maana hataki hela yake niitume kula, nataka nipelekee kwenye namba ambayo hatalipa. Hayo ni maisha ya wale ambao walikuwa wananiambia hivyo. Wewe ni mwana wa Mungu, je, utatembea kwenye mashauri ya watu wa mataifa? Yeye amesema huyabatilisha mashauri ya wa mataifa, ananyanyua shauri lake. Mashauri yote yatakaa kimya, shauri la Bwana litafanya nini? Ruhusu shauri la Bwana liinuke ndani ya maisha yako. Umwambie Bwana Yesu, sitakopa bali nitakopesha mataifa. Na kwa kuanza unaambia, na kwa kuanza hii mitego ya kwenye simu inayosema nikope, sikopi. Siku hizi hadi salio likiisha, ntam likiisha, nakwambia kopa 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 dakika, kopa MB, kopa sio kila kitu kiko bure tu, ni kusema tu ndio. Sasa na wewe ukiingia kwenye message pale ukisema ndio, si ndio wanasema yes, si ndio, sijui una reply vipi, wanakupa. Usiingie pale sema mimi, unawaandikia jibu pale. Kama kuna sema kujibu, ambia sio mimi. Kwa sababu gani? Kuna shauri linaweza likaja kwako ukalichukulia la kawaida, lakini ni spirit, ni roho. Usijisifie kwamba saizi naweza nikakopeshwa hadi milioni 1 kwenye simu. Ni roho ile. Jisifie kwa kuwa una uwezo wa kukopesha watu hadi milioni 1. Ulimwengu wa roho uko very technical. Ndio maana anasema wenye ufahamu na maarifa ndio wanaoshinda. Ukiwa hauna ufahamu na maarifa unaangamia. Unaweza ukaanza kuclaim kuanzia leo. Akaambia nataka kuyasimamisha mashauri ya Mungu. Alafu ukashangaa leo usilale. Unasema leo naamka saa 8. Nataka kunyosha mashauri ya Mungu kwenye maisha yangu. Unaandika prayer point zako pale. Unasema naanza kwenye ndoa. Unaambia nanyosha shauri la Bwana. Ndoa yangu imekaaje hapo? Unanyosha kama vile ndoa yako unavyotaka iwe, unainyosha pale. Unakuja kwenye uchumi. Unalisimamisha shauri la Bwana. Usiniulize shauri la Bwana liko wapi. Maandiko yote hayo ni shauri la Mungu aliye hai. Shikilia uchumi wako, nyosha shauri la Bwana linyanyuke. Amka tena kwenye kwa watoto wako, linyoshe shauri la Bwana. Usiniulize linatokea wapi. Bwana amesema kwa watoto, ameongea sana. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, amani yao itakuwa ni nyingi sana. Yote hayo ni mashauri ya Bwana. Yathibitishe, mtaje mtoto wako, sema namthibitisha kwenye shauri la Bwana. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama ndani ya maisha yake. Shauri la adui halitasimama. Unageuka. Ukigeuka, unageukia familia. Watu wengi wanateswa na mashauri ya familia kupitia mizimu. Wewe unakuta tu visichana vidogo vidogo hapa vinasumbuliwa na mizimu, havijawahi hata endaga vijijini huko. Mtu unaishi Ubungo, unaenda kutambika wapi Ubungo? Hamna hata kichaka. Unatambikia wapi? Kwa hiyo hii kitu wewe huhusiki, lakini kuna mashauri ya uharibifu yanayokufuatilia yametokea wapi? Yale mashauri ya uharibifu ya mizimu hayatakuachilia mpaka utakaposimamisha shauri la Mungu ndani ya maisha yako. Mpaka utakapokataa kwamba haya mashauri ya nguvu za giza hayatasimama kwangu. Na mimi nakwambia ukifanya hivyo, very simple. Umeona huyu aliyekuja kushuhudia hapa?
Anashuhudia jinsi mambo yanavyoenda, hapo anajikuta tu mambo yanaenda, amechomoka. Tunaharibu mashauri ya nguvu za giza. Na nakwambia kazi yangu mimi, ukiona nimekutamkia tu, ujue napambana na mashauri yote ya giza yaliyowekwa ndani yako. Cancel, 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 cancel. Ukiona mtu ametoa ushuhuda, niliombewa kichwa kiliuma na saizi kimepona, shauri la giza limeshafutwa, ujue hapo limenyanyuliwa shauri la uzima ulio ndani ya Kristo Yesu. Na hiyo nuru yang'aa gizani, nalo giza. Haya ni mashauri ya Mungu mazuri. Hebu soma. Halo mstari unapiga kelele humo ndani yangu. Yohana 1, ile sura ya kwanza, Yohana ile sura ya kwanza anasema, ona shauri la ajabu hilo la afya. Ni shauri la Mungu hilo, la Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Anasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Ehe.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Ehe. Ehe.
Ndani yake ndimo ulikuwako uzima,
Ndani yake ndimo ulikuwepo. Ehe, alafu
nao ule uzima ulikuwa nuru ya
nao uzima ulikuwa ni nuru. Ehe.
nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ehe. Angalia hiyo shauri la Bwana. Hiyo ni shauri la Bwana kwamba yeye ni nuru. Ile nuru inang'aa wapi? Na hilo giza alikufanya nini? Ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Uzima ulio ndani ya nani? Sikiza nikwambie, unajua shauri la Mungu la uzima kwetu ni la kisheria. Au kuna mtu anaelewa haelewi? Shauri la Mungu kwetu, shauri la uzima ni la kisheria. Nataka mtu mmoja nielewe leo, ili ukiumwa kichwa uende ukalidai shauri la Mungu. Ni la kisheria. Soma hapo Warumi 8 sura ya kwanza, nasemaje?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo,
Hakuna hukumu ya nini juu yao walio katika Kristo. Ehe.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Sheria ya Roho wa uzima iliyo wapi?
ule ulio katika Kristo Yesu.
Tulia. Sheria ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa ule uzima tunaopata kwa Kristo Yesu ndani yetu upo kisheria. Kwa hilo ni shauri la kisheria. Come on. Adui akija anakutana na sheria ya uzima ndani yetu. Kwa hiyo shetani anapotaka kugusa afya yako, ipo sheria ya uzima, ule uzima ulio ndani ya Kristo Yesu. Halo. Oh, mwambie rafiki yangu, mwambie jirani yako, rafiki yangu, sikujua kwamba afya yangu ni ya kisheria. Mwambie come on. Mwambie kabisa ile kama anavyosema mimi, come on. Kumbe afya yangu ni ya kisheria bwana. Mwambie nilijua naomba ama naitafuta, kumbe ni yangu. Ni shauri la Mungu, ni afya ya kisheria. Wow. Kwa nataka kumwambia shetani, devil, listen to me. Afya ni haki yangu tena ya kisheria. Yaani ukisema hivyo upo kwenye chumba cha daktari namna hii, alafu daktari anasema unaumwa nini? Ghafla huo mstari unakuja, anambia siumwi. Hasa umekuja mbona umepanga foleni? Ah, basi tu nadhani nilipitiwa. Kwa sababu gani? Afya yako ni ya kisheria katika ulimwengu wa roho. Kama lazima usome maandiko ujue haki yako. I'm telling you today, lishikilie hilo. Vingine utaomba utafanya nini? Afya ni sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Ukimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatembelea sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Lazima uelewe sheria ili ibebe haki yako. Uzima ndani yangu Uzima ndani yako ni wa kisheria. Nini maana ya kisheria? Nobody can break it. Hamna mtu anayeweza kufanya nini? Ni nani anaweza kuvunja sheria ya mbingu? Ya hapa tu penyewe hapa Tanzania unafungwa. Ya mbingu je? Sikiliza. Usipoijua sheria, ukipigwa makofi tena kushtaki. Unaenda kulia, sawa tu, sawa tu. Ukijua sheria ukipigwa makofi unasema no, no, no. Nimevamiwa. Nimefanya nini? Nimevamiwa. Wenyewe sasa wanasheria wataenda kutengenezea hapo. Sweet criminal, sweet nini, attack, sweet nini, nini, nini. Ukienda kusomewa hivi tunakwambia nenda sela. Kwa sababu gani? Wenyewe na sheria wameshatengeneza masheria yao. Na mimi hapa katika ulimwengu wa roho, mimi ni mwanasheria hapa, ninakutengenezea masheria katika roho na yaachilia kwako. Alafu namwambia devil selo. Umwambie devil wapi? Ulikuwa umenishikilia, nilikuwa sijajua sheria. Kumbe afya yangu ni ya kisheria. Ulikuwa unaleta vichomi vya nini? Devil selo. Wangapi leo wako tayari kumweka selo shetani? Lazima ujue haki yako. Haki ya kimsingi. Unavyoenda kuomba ni kama mtu anavyoenda mahakamani. Huna sheria mkononi ya kudai haki yako, umezulumiwa. Sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Iliyotuweka wapi? Iliyotuweka na nini? Iliyotuweka mbali na nini? Malizia hapo. Iliyotuweka mbali na sheria ya dhambi. Kwa hiyo uzima wetu kinyume na mauti upo kisheria. Ha! Umeelewa hiyo? Umeichungulia hiyo? Uzima wetu kinyume na mauti uko kisheria. Ukiamka asubuhi mwambie Mungu, ninatembelea sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Unazunguka kitanda chako unasema natembelea sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu. Unarudi tena kwenye kitanda unasema hivi, sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu ipo ndani yangu. Uzima wangu ni wa kisheria. Unajua kuna maombi watu wamekrem maombi. Hata kama kanza, Baba katika jina la Yesu Kristo, sikiliza, usiwe hivyo. Msiishi kwa kukrem. Kitendo tu cha kuzunguka kitanda kusema uzima wangu ni wa kisheria. Mbingu zinasikia, shetani anaanza kurudi nyuma. Wananong'onezana tu, kashtukia, kashtukia. Wanaanza kurudi nyuma, wanasema kafanya nini? Kashtukia, kashtukia. Ukizunguka tena ukasema yes, ile sheria ya uzima iliyo ndani yangu mimi imetoka kwa Kristo Yesu ni ya kisheria. Mmoja anasema oho, tuondoke, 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 tuondoke. Noma, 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 noma. Tuondoke. Ameshtukia. Sio baba, wewe baba wajua, wewe baba Mungu, kama upo baba shuka basi, kama upo Mungu wewe shuka. Akisema hayupo, mwambie mimi ni mwana wa Mungu, natembea hivi. Yale ni mashauri katika ulimwengu wa roho yana sound louder kuliko hata unavyoongea na sauti hii. Mimi ni mwana wa Mungu. Ndio kauli yako ya mwanzo unavyoamka. Mimi ni mwana. Unaamka unasema mimi ni mwana wa Mungu. Natembelea sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu, iliyoniweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Hapo natembea, unasema sitakufa mimi, bali nitaishi. Nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Mashauri yote ya giza yatabatilika, shauri la Bwana litasimama. Come on, hayo ni maombi mazito sana unayotakiwa uyaombe kila asubuhi. Kila asubuhi. Usiamke kama wamama wengine. Anaamka tu na kwanza kumuita usikilize wake, Isabela, leta maji, mimi nataka nioge haraka. Sikiliza. Unaamka nini una vurugu zote?
Amka kwanza, thibitisha mashauri ya Mungu siku hiyo. Yasimamishe kwanza mashauri ya Mungu siku hiyo. Usiamke na vurugu tu, dada, anakuja. No, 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 no. Yathibitishe kwanza mashauri ya nani? Ya Mungu, alafu yanyamazishe mashauri ya giza siku hiyo. Sema kila shauri la giza leo linaanguka, alafu unatembea tena, unazunguka kile kitanda chako, unasema kila shauri la adui leo linafanya nini? Linaanguka. Unanyanyuka, unatembea, unasema nitakapoenda kazini leo, ama kama ni mfanyabiashara, nitakapoenda kwenye biashara yangu leo, shauri la adui linaanguka. Nalinyanyua shauri la Bwana, nanyanyua upendeleo wa Bwana, nanyanyua neema ya Bwana, nanyanyua kukubalika kwa Bwana. Uso wangu uwe ni uso wa Bwana, kibali changu kiwe ni kibali cha Bwana. Ninapotembea ardhi ikanikubali, anga likanikubali, mbingu zikanikubali. Unatembea namna hiyo. Halafu niambie jioni utakaporudi, utakuwa na ushuhuda. Haleluya. Utakuwa unafanya nini? Na ushuhuda. Come on. Kuna mtu ananielewa? Mungu akubariki sana. Haleluya. Mashauri ya adui yatafanya nini? Shauri la Mungu litafanya nini? Unaweza kusimama kwa miguu yako sasa.